Bwana Ludigija ametoa wito huo muda mfupi baada ya kukamilisha zoezi la usafi katika eneo hilo la feri ambalo walishirikisha viongozi wa vituo vya polisi wilaya Ilala pamoja na wananchi ambao wengi ni wavuvi na wafanyabiashara samaki katika soko hilo la feri.
Taarifa utakayoitoa kwa jeshi la polisi, tumeshaelekezana, taarifa hiyo inabaki kuwa ni siri, na jeshi la polisi haraka iwezekanavyo litaanza kufanyia kazi. Na ndio maana leo mmeona ma-OCD wetu wote watano wamewatajia namba za simu. Namba hizi sio siri, namba hizi zinawekwa wazi kwa wananchi ili wakati wowote, hata kama hutaweza kufika kwenye kituo cha polisi, unaweza kupiga simu.
Lakini nimewataka vile vile wazazi wapate muda wa kuwakagua hata watoto wao, kwa sababu naamini wako hapa feri, lakini wamewaacha watoto, wamewaacha katika mazingira gani kule nyumbani? Baadhi ya wazazi wanawaacha watoto wao bila kuwa na uangalizi. Hivyo nimewasisitiza kwamba waweze kuwa wanawaacha watoto wao wakiwa na uangalizi, ili taifa hili liweze kupata watoto ambao ni viongozi wa baadaye.
Aidha, wananchi hao wametakiwa kujiepusha na vitendo vya ukatili ambavyo vimeonekana vya kawaida katika jamii na kuwaasa kuwa hatua kali za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi ya wale watakaobainika kuendesha vitendo hivyo.
Na mwendesha mashtaka wa serikali tumesema kesi zote zinazohusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia kwa watoto tunazipa kipaumbele. Kwa hiyo vijana wenzangu, akina baba, tujiepushe na mambo ambayo ni ya aibu. Maana yake tukikukamata, tukikutia mkononi, ujue kwamba una miaka 30 jela. Kama ulikuwa na miaka 30, maana yake maisha yako yote yatakuwa kule. Na kama ulikuwa ni zaidi ya hapo, kurudi itakuwa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Katika kuhakikisha eneo hilo la feri linaendelea kuwa safi na kutunza mazingira, jeshi la polisi lilikabidhi vifaa vya kutunzia taka pamoja na vifaa vya usafi kwa wafanyabiashara hao wa feri. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.